Sakata la mkataba wa winga Mghana Bernard Morrison BM3 na klabu yake ya Simba limeingia katika sura nyingine mara baada ya kuwepo kwa taarifa za mkataba huo uliovujishwa na mmoja wa maofisa wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF na kuwapelekea Yanga Afrika. Aidha, kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya TFF mara baada ya kusikia maneno mengi juu ya sakata hilo imeamua kuitana pia jijini Dar es Salaam Jumatatu ya wiki ijayo ili kujadili kulitolea maamuzi swala hilo, huku mwenyekiti wake Elias Mwanjala akisisitiza ukweli wa kila kitu juu ya mkataba huo na utafahamika tu. Katika wiki hii uongozi wa Young Africans ulalamika juu ya TFF kupokea mkataba wenye mapungufu mengi ulioonyeshwa umesainiwa na Morrison pekee na kusajiliwa kwenye TMS kutokana na leseni yake pia kucheza ligi, wakati mkataba wao upewa miaka miwili wa halali waliukataa wakidai una mapungufu. Kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ilisikiliza kesi ya Morrison dhidi ya Young Africans juu ya mkataba mpya wa miaka miwili. Alitangaza winga huyo pia kuwa mchezaji huru kwa madai ya mkataba huo kuwa na mapungufu na kumruhusu ajiunge na Simba licha ya kumkatalia ama kumkatia rufaa. Ndipo juzi kati pia wakaibuka na kudai mkataba uliomhalalisha Morrison Simba ulikuwa na dosari nyingi, huku baadhi pia viongozi wa Simba wakihoji watani wao wamepata wapi. Hata hivyo pia tukaweza kuhakikisha kwamba tumedokezewa taarifa ya siri sana iliyovujishwa na watu waliopo ndani ya TFF na kuwapa silaha Young Africans. Mmoja wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba, jina lake tumelihifadhi, alikiri uhalali wa mkataba uliovujishwa na Young Africans wakiulalamikia kuwa na saini moja tu na kudai kulalamikiwa na TFF waliopokea ukiwa na mapungufu bila kuwaambia lolote, japo makamu mwenyekiti wa bodi hiyo Salimu Abdallah Try Again akidai Yanga wameingia chaka kwani mkataba walioonyesha ni feki. Mjumbe huyo pia amesema upande wao na Morrison hakuna aliyelalamika juu ya mapungufu hayo ambayo wanaona ni rahisi kuyarekebisha, huku akidai ilikuwa jukumu la TFF kuwataka kurekebisha sehemu zenye mapungufu na kusisitiza tunafahamu kinachoendelea na tumewaagiza viongozi wa juu kushughulikia hilo, na mchezo mzima uliochezwa na pale TFF tunaofahamu, ingawa sio tatizo kubwa kwetu kwani jambo la kufanyia marekebisho tu wa mkataba. Mjumbe huyo aliongeza mkataba kama pande zote mbili hakuna aliyelalamika Simba au Morrison, basi linakuwa jepesi, kwani haya ni makubaliano yetu na si mwingine. Tunasubiri TFF watuelekeze nini cha kufanya, maana si swala la marekebisho tu, ni la kurudisha. Ni kweli hata FIFA itaonyesha kwa mara ya mwisho Morrison ilikuwa ni Young Africans kwa usajili ulipotumwa unaonyesha wapi mchezaji alipotoka kwenye zile IC, na zinaitwa ICT, uhamisho wa kimataifa. Aliwatuliza mashabiki wa Simba kwa kuambia wasiwe na wasiwasi wala kuchanganyikiwa, kwani swala hilo litakwisha na wanasubiri TFF iwape mwongozo juu ya mapungufu hayo ambayo yanazungumzwa kuwepo, ikiwa ni moja ya kitu ambacho kwa kiasi kikubwa pia kila mtu amekuwa na swali lake, kila mtu amekuwa na hoja yake, kila mtu amekuwa akijiuliza kwa namna ya tofauti tofauti, na yote hayo ni mambo ambayo kwa kiasi kikubwa yamekuwepo na kila mtu akihoji kwa namna yake na kwa jinsi yake, na hakuna yeyote ambaye amepata fursa pia kufahamu ukweli uko upande gani hasa. Na yote kwa yote, nadhani tusubiri kuweza kuona hichi ambacho kinaendelea na yote ambayo yamekuwa katika tafasiri halisi, na kwa kiasi kikubwa naamini tarehe 12 mwezi wa 10, nazungumzia hii Oktoba, ndo watakaa na kuweza kukutana kutolea maamuzi, ikiwa ni mara baada ya mchezo wa Taifa Stars wa kirafiki utakaochezwa tarehe 11, na mara baada ya hapo utafahamu way forward, nini ambacho kitajadiliwa, maamuzi gani yatapitiwa, nini ambacho kinaweza kuwa sehemu ya mustakabali wa hili ambalo limechukua nafasi, nani aliyekosea, tutafahamu mara baada ya kikao hicho ama kamati kuweza kukutana na kuweza kuchukua maamuzi hayo. Hayo ndo ambayo nimeona ni vyema kukufikishia na kukujuza pia kuhusiana na uhalisia wa kile kilichochukua nafasi, lakini pia kile ambacho kilikuwa kwenye mustakabali mzima wa taarifa zote ambazo zilikuwa zinachakatwa na kuweza kupitia katika mchakato mkubwa wa kufahamu kile kinachoendelea. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu tena wakati mwingine panapo jaliwa na uhai katika taarifa zetu mbalimbali. Labda tu nipitie jumbe tofauti tofauti za watu hapa, na toa wigo mpana leo kidogo. Kwa yote atakayekuwa ameacha maoni yake nitajaribu kuweza Kuhakikisha kwamba napita nao. Anaitwa Esther Mpalasinga anasema magoli ya Simba vs JKT mpaka raha, maana kila baada ya dakika 3 sekunde 46 tunafika kwenye lango la mpinzani. Yanga wajipange. Grace William, asante, nimeona ujumbe wako, nimeona maoni yako. Octavian France, asante pia, nimeona kile ulichokiandika ama kile ulichotuandikia hapa. Nitambue uwepo pia wa Hussein Abdallah, Shalif TZ, nimeona pia kile ulichokiandika, lakini pia nitambue uwepo wa Zakayo Msengi, Goreti Mtungwe, lakini Oscar Mwakasungula, lakini pia nitambue uwepo wa Oswald Lujombo, Nedi Katunge, Geoffrey Gama, lakini pia nitambue uwepo wa Hadija Magram pamoja na Gwango Masalu, Peter Batazambule, lakini pia nitambue uwepo wa Joseph Bikoboy, nitambue uwepo wa Vido TZ, lakini pia nitambue uwepo wa Esther Mpalasinga, nitambue uwepo wa Silas Shehemba, nitambue uwepo pia wa James James, nitambue uwepo wa Naftal William, nitambue uwepo kwa mara nyingine tena wa Grace William pamoja na Octavian France na Jafet Kabeleke. Nikutakia wakati ulio mwema. Tembelea Instagram yangu pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo niliweza kutajia la Kevin Nova. Tenda pale ni follow, then nitakufollow back. Endelea kuwa nasi.